Sasa huku ndo nyumbani.
Huku ndo
Huku ndo nyumbani. Nataka kazi yako utakuwa unaifanyia. Sina kazi nyingi. Babe.
Eh.
Tumekuja. Nimekuja na mgeni.
Eh. Habari yako?
Nilikuwa nataka kunishika kwani tumekaa sana?
Umekaa sana bana.
Hapana, sina najua nilikuwa nimetoka job kwanza. Kutoka job nikasema nipitie kumchukua. Kwa hivyo tuingie.
Karibuni, karibuni tuongelee na huku.
Tumsaidie baba. Tusaidie baba. Sasa umesikia vile nimekuambia? Huku ndo nyumbani. Nyumba ndio hii. Utakuwa unaiangalia kama ni kusafisha, utakuwa unasafisha. Kama ni vyombo mwenyewe utakuwa unajua kazi yako. Si unajua kazi ya nyumba vizuri? Kufua unajua.
Sasa nilikuwa namtayarishia tu matunda na nikiangalia angalia tu chakula.
Ah, babe na wewe.
Nilikuwa nimeacha jikoni.
Thank you, thank you so much. Asante sana, asante sana. Sasa ndio huyo nimekuletea.
Feel at home.
Thank you.
Nikwambia nitakuletea msichana wa kazi.
Hakuna shida.
Nimekuletea ndio huyu. Nimemuona, nimemuuliza vizuri sana kama anajua kazi ya nyumba. Anasema anajua kazi.
Unajua kila kitu.
Najua.
Kupika ugali, kupika chapati na kung'arisha nguo.
Hiyo najua. Hata hiyo najua. Kabisa.
Napenda mtu msafi.
Wow. Sasa umesikia?
Usijali.
Amesema anapenda nini mtu?
Sawa.
Na hata wewe mwenyewe usione vizuri. Nilikwambia ni msafi. Huyu ni mtu mwenye anapenda usafi kabisa. Na sasa chukua kama tunda kwanza ukule. Feel at home, feel at home. Chukua kama tunda kwanza ukule ukiendelea. Chukua kama tunda ukule. Hebu na wewe huwezi tuletea tu vitu hapa alafu ukose kukula.
Ah, mimi niko sawa.
Hapana.
Niko sawa.
Fanya hivi.
Hebu kuleni tu matunda.
Hapana, chukua hii hata ukule, si ndio? Hata ukule yako.
Asante.
Thank you so much. Na kwa hii nyumba vile unatuona hapa. Hii nyumba tunapenda kitu ambayo inaitwa amani. Unasikia? Tunapenda amani, tutakagi pia makelele, watu kuleta marafiki kutoka huko nje, watu wanakuja kwa hii nyumba hatupendi. Sawa sawa. Wewe kama ni kazi imekuleta hapo, fanya kazi yako. Fanya kazi yako.
Na tumesema unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Unaitwa Anna? Mimi naitwa Mama Ethan. Na huyu ni Baba Ethan. Huyu ni mzee wangu mwenye amekuleta. Sasa kama mchezo na yeye. Unasikianga wasichana wanakatwa ama kuchomwa? Siku yenye nitasikia mtaenda na yeye nyinyi wote wawili.
Hebu utanifukuza pia mimi kwa nyumba yangu.
Haina shida, utaenda pia yeye. Lazima uende.
Yaani unifukuze mpaka kwa nyumba yangu mimi nitoke niende?
Nipate mkicheza nyinyi wawili, mnaenda nyinyi wawili.
Hey! Sasa najaribu kuimagine sasa umenifukuza mimi kwa nyumba yangu hadi sasa mimi nitoke niende. Na tafadhali usinichemshie maji moto.
Msipate mchezo. Usiwahi cheza na bwana yangu, sawa? Kama unataka amani na mimi.
Mimi nimeoa. Wewe ndio bibi yangu. Na si hata tuna watoto, tuko na watoto. Watoto. Wanacheza nje. Unasikia akipiga makelele huko nje? Wako huko nje wanacheza.
Ni wawili.
Na watoto wawili. Na sasa mshahara vile nilikuwa nimekuambia mshahara already, sio tulikuwa tumeongea mambo na mshahara. Na ukifanya kazi kwa bidii kabisa, mshahara yako itaongezewa. Na hata sio mimi nitakuongezea. Mwenye atakuongezea ni nani? Ni huyu. Huyu ndiye atakuongezea. Sababu yeye ndio bangi yangu. Unaona?
Kazi ikinifurahisha.
Mimi mambo yote kusema ni huyu. Kwa hivyo kazi ikiwa mzuri, si hata kwangu sana sana, kwake mshahara inafanya nini? Inaongezewa. Sababu tunatakanga mambo inakuwa mzuri kabisa. Sasa mimi nataka kwenda kuoga. Unaona masaa imeisha. Nataka niende nioge. Nimetoka kwa kazi kama nimechoka kabisa. Na umenifanyisha kazi gumu kuja kutafuta mpaka kwenye umekuwa wewe.
Pole sana kama umechoka. Utafanya hivi, wewe uende uoge, tujuane na msichana ndio aendelee na kazi nyingine.
Okay, sasa Ann, wewe malizia matunda, na mimi nikaoge. Alafu hiyo mambo mengine tutaongea. Sawa sawa. Mengine tutaongea na kama labda unajua naweza toka hapa kama nimeenda nikimaliza kukuona mimi nikulala nitalala. Mengi tutaongea kesho, si ndio? Nyinyi malizaneni na yeye. Alafu muhakikishe kwa hii nyumba mmemwonyesha kila kitu. Sehemu yote.
Hiyo niachie.
Nisiongei.
Hiyo niachie, hiyo ni yangu, hebu ende ukaoge.
Thank you. Sawa. Na karibu karibu sana nyumbani.
Habari yako?
Vizuri sana.
Nimekwambia naitwa Mama Ida. Sasa nilikuwa tu nataka msichana wa kunisaidia kazi huku, kazi imekuwa mingi kwa kazi yangu. Natoka kazi nimechoka, mpaka saa zingine hakuli sapa.
Hakuli.
Hakulangi, anapikiwa na nani? Na nakuja nafua nguo, naosha vyombo na nyumba na nimechoka nalala.
Sasa nitakusaidia hiyo.
Hakuna shida.
Okay, babe. Wewe unaniambia unataka kwenda kazi?
Nataka kwenda kazi.
Mm.
Juu kuna vitu sikumalizia
Ann.
Eh?
jana.
Ann.
Yes.
Ann, unaendelea na kazi yako?
Naendelea na kazi.
Sawa sawa. Sasa fanya hivi.
Uko sawa sawa?
Eh, niko sawa.
Umeamka vizuri?
Kabisa.
Sawa sawa. Na ile ukuta huko upanguze panguze vitu upanguze.
Mhm.
Hii carpet utoe nje uoshe.
Ni sawa.
Sawa sawa, anaenda kazi. Na atarudi jioni, si ndio?
Nisipate kukiwa kuchafu.
Si babe nikusindikize, unaenda kwa nyumba, acha nikusindikize mpaka pale kidogo nje kidogo.
Ni sawa.
Eh?
Nini?
Sitaki kuniachilia hapa.
Siwezi nikakuachia hapa. Kusindikiza mpaka pale nje kidogo. Sasa nywele. Ni hata siendi mbali. Nataka nikufikishe tu hapa kwa gate. Alafu mimi narudi. Alafu please make sure you take care. Siku ikuwe mzuri kwako, ushinde vizuri. Mimi nataka masaa yangu ikifika kwenda kazi, ndio nikimbie kazi, si ndio? Wacha mimi nikuachilie uende, si ndio?
Na uniangalie huyu msichana vizuri.
Ah, mimi najua lazima nihakikishe amefanya kazi vile inafaa, si ndio? Ah, sawa hii.
Najua ni mgeni.
Mm. Bye, ushinde poa hii.
Ah, sawa sawa. Haya.
Bye babe.
Ah, okay.
Si ameenda.
Na huku kazi ni wanaume, lakini kazi hapa si ni mingi. Ni vile tu ni kazi, nipate pesa.
Ann, mambo unaona unaendelea na kazi yako?
Eh.
Mm. Sasa madam ameenda, ameshaenda kazi.
Mm. Mm.
Ameenda kazi. Lakini mimi nataka kukuambia kitu moja.
Nini?
Si mimi ndio nilikuleta kwa hii nyumba.
Eh.
Na mimi ndio unafanya kazi kwa hii nyumba.
Mm.
So, niko na right ya kufanya uendelee kazi kwa hii nyumba, na niko na right ya kufanya ufanye nini? Utoke, uache kazi, si ndio? Lakini kuna kitu moja nataka kukuambia. Mimi huwa nakumezea tafadhali.
Sasa unanimezea nini?
Hapana, by the way, hakuna haja nikufiche. Mimi nakupenda by the way, nakupenda.
Ah, ah.
Nakupenda.
Sasa unajua madam akinipata atanifukuza.
Sikiliza.
Sasa aki atanifukuza.
Hawezi kufukuza kwa nyumba, hawezi kufukuza. Hawezi kufukuza.
Ah, acha tu.
Sikiliza, hawezi kufukuza.
Juu aki atanifukuza.
Hawezi kufukuza.
Atanifukuza. Ah, unajua unakumbuka vile siku ya kwanza aliniambia wewe.
Sikiliza. Nimehakikisha ameenda kwa kazi na amepanda gari.
Umehakikisha ameenda aje?
Amepanda gari pale mwenyewe ameenda.
Na akirudi.
Hapa hawezi rudi saa hizi, anaendanga kazi mbali.
Ah, acha tu nifanye kazi yenye imenileta hapa.
Hawezi rudi tafadhali. Ungesikiliza nikwambie, hapana, sikiliza nikwambie tafadhali.
Ah, acha tu nifanye kazi yenye nitakuambia.
Sikiliza, hapana. Hapana.
Ah,
Hawezi kuleta juu.
una mister.
Tafadhali. Tufanye hivi, tufanye haraka alafu tuache.
Hapana, hapana, hapana.
Tufanye haraka alafu tuache tafadhali.
Acha tu nifanye kazi imenileta hapa.
Hapana, tafadhali. Ni haraka haraka.
Ah, ah, hapana.
Unataka kufutwa kazi? Unataka kufutwa kazi?
Ah, ah, hapana.
Unataka kufutwa kazi? Ya, haraka haraka kaa. Haraka haraka.
Oh. Hata heri hivyo nimeacha hii simu. Ndio maana ulikuwa unaniambia ulete msichana unajua.
Hapana, ungesikiliza kwanza.
Madam, madam, sikiza, si mimi.
Nilikwambia nini?
Ungesikiliza kwanza nikwambie.
Kusikiza nini?
Nani msichana?
Eh?
Huyu msichana si mzuri hapa, hata simtaki hapa tena.
Nilimwambia nini nyinyi wawili?
Simtaki kwa nyumba hata kidogo. Mimi amepata si umetoka ukaenda kwa kazi?
Nilimwambia nini?
Mimi nilikuwa nimelala hapa kwa hii kiti. Mpaka anakuja kupanguza mpaka penye nimelala.
Woo! Yaani unaweza nifanya hivyo
Ungesikiliza kwanza nikwambie. Mimi nimetoka.
baba ya watoto wangu?
Nimekusindikiza nikarudi kwa nyumba.
Baba ya watoto wangu?
Mimi kwa hii nyumba utatoka.
Ah, ah, madam, aki huyu.
Kwa hii nyumba utatoka.
Si yeye peke yake.
Hapana, kwa hii nyumba anatoka.
Nyinyi wawili.
Madam, usinifute kazi.
Sikiliza, mimi nilikuwa nimelala hapa.
Madam, napenda kazi yangu madam.
Mimi nilikuwa nimelala hapa hivi.
Nyinyi wawili.
Nilikuwa nimelala hapa, badala panguza huko anakuja kunipanguza mpaka nasikia kitu inaniguza na shida nini inaniguza huku.
Wewe ngojea kidogo.
Hmm? Kwa hii nyumba hapana, unatoka kwa hii nyumba, unatoka kwa hii nyumba.
Oi, madam, madam.
Hmm?
Huyu sasa ona kazi yenye unanifanyisha.
Na nimekwambia tu vizuri hapa.
Ona sasa napoteza kazi juu yako.
Si nimekwambia. Nimekwambia tu vizuri unyamaze hapo usini.
Wewe ndio unanisababishia hii yote. Sasa Sasa mimi naenda wapi?
Nilimwambia ile siku yenye nitampata nyinyi wawili, hizi ni nguo zako. Hizi ni nguo zako.
Oi madam, madam usinifute kazi.
Pesa zako ni ngapi?
Oi madam usinifute kazi.
Pesa
Tafadhali, hapana mia, si hivyo, ungesikiliza kwanza nikwambie.
ile account tulifungua na wewe, naenda kublock.
Ungesikiliza nikwambie. Ungesikiliza nikwambie babe, tafadhali sikiliza, sikiliza nikwambie.
Hapana. Hakuna kitu ya kusikiza.
Sikiliza nikwambie tafadhali, sikiliza nikwambie.
Madam.
Hapana.
Wewe ndio wewe ndio hebu tutatoka kwa nyumba uende kwenye
Unanisikiza nini?
Naongea
umeenda wewe. Kwenda kwa mtaenda kwenye umeenda wewe.
Unanisikiza nini?
madam, nisikize.
Mimi nilikuwa nimelala hapa.
Unanisikiza nini?
Oh my guys are ballers.
Hapana. Hebu.
Acha tu.
Nilikuwa nimelala hapa.
Oh my guys are ballers. Oh my guys are ballers.
Wewe, hebu shika.
Ah, sasa ndio hata mbona unataka kutoka kwa nyumba yangu?
Si tuongee tafadhali.
Hebu.
Madam tuongee.
Nilimwambia mtaenda nyinyi.
Ma